Tungelipenda kutoa tamko rasmi, mashindano mwaka huu yatakuwa lini, wapi, yatashirikisha nchi ngapi, mgeni rasmi atakuwa nani. Hayo tunaomba tuwaambie tarehe 17 katika tukio la uzinduzi. Nanyi waandishi wa habari nyote ni mabalozi wa mashindano haya. Naomba rasmi sasa niwaalike tarehe 17 mwezi unaokuja saa 2 asubuhi tukutane pale Hyatt Regency Kilimanjaro Hoteli kwa ajili ya uzinduzi. Katika tukio la uzinduzi tutakwambieni kwamba mashindano haya ambayo yatakuwa ni 24 yatashirikisha nchi ngapi, zawadi kuu ni ipi, wageni mbalimbali wanatarajiwa kuja ni akina nani. Lakini kubwa, tumeanza rasmi leo kwa ajili ya kutoa tiza. Nafikiri nyinyi mnafahamu nyote kwamba tuna tiza ambayo huwa tunaileta katika mfumo wa fumbo. Mwaka jana tuliwaita, tukakutana, tukakupeni zile clip ambazo tunashukuru mlifanya kazi nzuri ya kuwafikishia Watanzania, watu walielewa. Tiza ya mwaka jana ilikuwa ikisema ana watu, ana watu, kama lilivyo fumbo. Pengine wako waliodhania Sheikh Kishki anajisifia, mtoto wa Temeke anajifagilia ana watu, lakini kuja kufumbua tukaja kusema Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'ani. Na mwaka huu tiza yetu nasema 1 kwa 10. 1 kwa 10. Hii tunaiomba tuikabidhi rasmi kwenu leo, ambapo tunaomba kwa heshima na taadhima muanze kuirusha leo hadi tarehe 6 mwezi wa pili. Kisha tutakupeni ile ya pili yake. Maana tiza ya mwaka huu zipo mbili. Ya pili pia mtairusha kuanzia tarehe 6 mwezi wa pili hadi tarehe 16, ambapo tarehe 17 tutakutana pale Kilimanjaro Hoteli, tutafumbua nini maana ya 10 kwa 1. Kwa hiyo hili ni la kwanza. Lakini kipekee ni wafurahisha Watanzania, niwaambie ya kuwa safari hii miongoni mwa washiriki Kabito ndani ya nyumba. Nadhani Kabito ana washabiki wengi sana. Swaiba yake hapa anacheka, mnamuona. Kwa hiyo Kabito ndani ya nyumba. Nani Kabito? Mshiriki mdogo sana kutoka nchini Uganda, jijini Kampala. Ni mlemavu wa ngozi, ni albino, haoni vizuri, hasikii vizuri, kahifadhi msahafu wote. Mwaka alioshiriki hakupata nafasi, lakini kwa huruma wa Tanzania alipata zawadi nyingi sana, tofauti na angelikuwa mshindi. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, ni juu ya kuwadia safari yetu ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Na kwa lugha nyepesi tu kama mwenyekiti niseme mashindano mwaka huu jamani yapo bila ya wasiwasi wowote, na yatakuwa ni mashindano ya 24. Sasa mengineyo mengi tunaomba kwa heshima na taadhima tuje tuwaambie tarehe 17. Najua waandishi wa habari pia mtaka kujua yapo yatafanyikia wapi, yapo nani mgeni rasmi, wageni wengine kina nani, zawadi kuu ni nini, kipi ni kipi. Hayo naomba niwaambie tu, sisi Wazaramo wa Temeke tuna msemo tunasema la tatapapar, usiwe na papara, inna Allaha la yuhibbul mutapappirina, hakika ya Mungu hapendi wenye papara. Baada ya kusema hayo, nadhani hili tumeshalipokea. Naomba kwa ruhusa yenu nikuonyesheni tiza yetu ilivyo nyuma screen yangu. Labda mwenyekiti atuongoze, niseme la pili kabisa au tumalize ile alafu tunani.
Ya, sema la pili alafu tunaenda kwenye tizi.
Sawa jamani, eh?
Tunapeana tizi.
Haya. Haya, ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania kwa ujumla, awali yoyote napenda niwaamkie kwa maamkizi bora kabisa Ya Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka na maamkizi ya watu wa peponi. Kwa Kiarabu nasema assalamu alaikum, na kwa Kiswahili nasema amani ya Mola iwe juu yenu. Kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation ninayezungumza naitwa Sheikh Kishki au Sheikh Nurdin Kishki, vyovyote vile wanavyoniita baadhi ya watu. Tupo mbele yenu kwa minajili mosi kumpongeza kwa dhati kabisa kiongozi wetu mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa hikma nyingi alizojaliwa na Mola wetu katika kuiongoza nchi, busara alizojaliwa na Mwenyezi Mungu katika kuiendesha nchi. Kwa nini tunampongeza Mama Samia? Tunampongeza Mama Samia kwa sababu amejitahidi sana kuleta umoja wa kitaifa, maelewano baina ya Watanzania, baina ya vyama kwa vyama, asasi kwa asasi, raia kwa raia. Tumekuwa sasa Watanzania ni kitu kimoja, watu wa kusikilizana, watu wa kuvumiliana, na mwenye macho haambiwi tazama. Juzi juzi kulikuwa na tukio hapa la moja ya vyama vya siasa. Chama kimoja kilitaka kufanya maandamano, baadhi ya viongozi waliwazuia, lakini Mama Samia Suluhu Hassan akawaambia hapana, wacheni waandamane. Hizi ndizo busara ambazo tunazihitaji, na alhamdulillah kwa tiketi ya mama, ndugu zetu wale wameandamana, hakuna Mtanzania hata mmoja aliyechunwa, hakuna hata mmoja aliyeibiwa, mambo yameenda shwari kabisa. Hii ni dalili njema ya kumpata rais mwenye hikma na busara na mtazamo wa mbali kabisa. Kwa hiyo tunampongeza kwa dhati na tunamuomba aendelee kutuunga Watanzania tuwe kitu kimoja. Watanzania sisi ni wamoja na sote tupo kwa ajili ya kujenga nyumba moja ambayo ni ya Tanzania. Hakuna haja ya kugombea fito wakati mwingine, wakati malengo ni mamoja. Tushindane kihoja, tushindane mitazamo, lakini umoja wa kitaifa uendelee kubaki pale pale. Subira ni muhimu sana, uvumilivu ni muhimu sana, kuheshimiana ni muhimu sana baina ya Watanzania. Kwa hiyo Taasisi ya Al-Hikma Foundation inampongeza Mama Samia kwa hikma zake, busara zake na kwa namna anavyokwenda. Wito wetu wa Tanzania, tuna kila sababu ya kumwombea rais wetu. Kwa nini tunamwombea? Kuna mwanawachuoni mmoja wa Kiislamu ni mkubwa kabisa, imamu mkubwa, anaitwa Al-Fudailu ibn Iyad. Mwanawachuoni huyu imethibiti kwake akituambia ya kuwa lau kanat liya da'watun mustajabatun ma ja'altuha illa fi sultan, lau ningelijua mbele ya Mungu kwamba nina ombi moja tu, dua moja tu ya kukubaliwa, basi dua ile moja ningemwombea kiongozi wetu. Akaulizwa, yani umepata fursa ya dua moja tu, badala ya kujiombea mwenyewe, badala ya kuiombea familia yako, unajiacha wewe, unaacha familia yako, watoto wako, wazazi wako, unamwombea kiongozi mkuu wa taifa. Nini maana yako? Akasema, maana yangu dua ile nikijiombea mwenyewe itaninufaisha mimi mtu mmoja tu, labda na familia yangu, lakini dua ile nikimwombea kiongozi wetu mkuu, Mungu akamtengeneza, Mungu akamuongoza, Mungu akamshika mkono, akambariki katika uongozi wake, ndio kabariki taifa zima. Kwa hiyo Watanzania tuwe na desturi ya kuwaombea kila la kheri viongozi wetu, kwa sababu kiongozi ni kama vile dereva wa basi kubwa linalotoka Dar es Salaam linakwenda pengine mikoani. Ukiwa ndani ya basi lile unamlaani yule dereva wako, Mungu amlaani huyo, Mungu amuonyeshe huyo, Mungu amfedheheshe huyo. Haya ndo kafa kwenye steering sasa. Au ndo laana imempata kweli, mkapinduka nyote. Inakula kwenu nyote. Na leo ni yeye, kesho anaweza akawa kiongozi wewe. Wewe usiyependa tunaposema tumuombee rais, kesho unaweza kuwa wewe rais. Kesho anaweza kuwa mzazi wako ndo rais. Kesho anaweza kaka yako akawa rais. Ya Mungu mengi. Mungu ndo anaipanga mipango hiyo. Je, utafurahia tuendelee kukuombea dua? Jawabu utasema ndio. Kwa hiyo tuendelee kumwombea rais wetu afya njema, mafanikio mema. Leo nimeona nikiwa nina peruzi mitandao ya kijamii, Watanzania maeneo mbalimbali, leo ndo siku ya kuzaliwa kwa mama. Wengi wasema tunamwish, tunamwish. Jamani, tusiishie kuwish. Dua ndo muhimu kuliko vyote, kwamba Mungu amsimamie, ampe afya njema, ampe busara na hekima, atuongoze. Mungu wa Tanzania atupe maisha rahisi, arahisishe maisha yetu. Maisha kwa kweli ni magumu. Mungu atie mkono wake pale kupitia kwa rais wetu huyu, mambo yawe super. Basi kwa mtindo huo Tanzania tutafanikiwa. Kwa hiyo naendelea kusisitiza tena, tutakiane kila la kheri na tumtakie kila la kheri rais wetu, serikali yake kwa ujumla, na hata Watanzania wenzetu. Viongozi wa dini, msisahau kuliombea taifa hili, msisahau kumwombea rais na wasaidizi wake wote kwa ujumla. Lakini wakati huo huo msisahau kuombea Watanzania. Watanzania wana shida nyingi sana. Miongoni mwao pana mafukara, pana maskini, pana mayatima, pana wajane, pana wagonjwa, pana ambao kula yao wanaweza wakapiga ndefu siku nzima wasipate kula. Kwa hiyo dua zetu sisi kama viongozi wa dini pia tukiwaombea na Watanzania, Mungu awatazame kwa jicho la huruma, mambo yatakuwa super kuanzia raia wa kawaida mpaka huko juu kabisa. Baada ya kusema hayo, niseme Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amlinde rais wetu, ampe afya njema, aendelee kumsimamia na vile vile Watanzania wote. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba Watanzania wote wabariki, kila mwenye shida katika Watanzania mtatulie cha shida yake, mwenye maradhi mponye maradhi yake, mwenye ugumu wa maisha mfungulie milango ya riziki, kwani wewe ndio mtoa riziki. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Group la WhatsApp kwa wale ambao hawamo, naomba leo hii waandike majina yao, Hamisi awaingize. Tarehe 6 tunatuma ya pili. Alafu tumeweka vijana wetu maalum wanafuatilia vyombo vyote, nani na nani wanarusha hichi kitu. Tarehe 17 kuna zawadi kwa wale mabalozi bora. Nyote ni mabalozi. Nadhani mwaka jana mnakumbuka tulipeana zawadi eh? Tarehe 17 pia kutakuwa na zawadi kwamba chombo gani kiliongoza kutusupport kusambaza kwa wingi promo zetu kwa ajili ya haya mashindano. Na naamini mwenyekiti wetu Hamisi ndiye tuliyemkabidhi asimamie upande wenu. Zile bloggers za Kiislamu zile yuko Matotola pale. Si ndio bwana Abdalla? Yuko Matotola pale. Yeye atatupa takwimu yake kwamba bwana Saimu Gwao kapigwa bao na Oba. Tutatoa zawadi pale tarehe 17 inshallah. Kwa hiyo miongoni mwa vigezo vyetu pia hii teaser inavyotembea tutaangalia. Tutaangalia mwaka jana ulifanya nini na safari wiki hizi mbili na ulifanya nini, alafu tunakuja kuwataja. Yaani YouTube channel tunawataja peke yao na hizi TV nao tutawataja peke yao. Tumeelewana jamani eh? Ili kupata washindi kwa wingi. Naam katibu.
Ongeza kutoelewa fumbo ni salama kwetu.
Ndio.
Kwao. Ili wajue kuna mtu huenda hajaelewa, ila ndio salama kwetu, kwa sababu tukiwaelewesha huwa wanaandika na komiti ya kutaka kuwaelewesha baadaye.
Haya, katibu wangu hapa ananikumbusha, ananiambia sisi tunachoomba nyinyi mtusaidie kusambaza, na si lazima nyinyi muelewe fumbo hili linakusudia nini. Kwa sababu mwaka jana tulipoweka wazi kwenu nyinyi, kuna baadhi walijisahau katika channel zao, waliwasaidia watu waelewe kinachozungumzwa. Na sisi tunataka watu kwanza wasielewe kwanza, waje kuelewa mwishoni.
Wasielewe.
Tumeelewana jamani eh? Kwa hivyo tulichukue kama ilivyo 1 kwa 10 kama tulivyoona, itafuatia ya pili part 2 1 kwa 10, alafu tarehe 17 tunakuja kufumbua nini maana ya 1 kwa 10.
Basi mimi nafikiri imeeleweka na maswali hatuna leo. Tiza nayo hapa. Nitaomba tukopi.
Haya, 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 kadiri nimefika mie hapa. Haya, naanza na fungu la kwanza hili kwanza. Haya, naanza kwa 15 hapa. 20 hapo.
22,
22, 30, 40 pale.
42,
45 hapa. 50 pale.
1.
Oya, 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 vipi babu, mbona kijio kimekuwa hivi? Bei ya samaki mmoja unapewa samaki 10.
Ha?
Yaani 1 kwa 10.
Subirini kwanza. Hiyo 1 kwa 10 ndio nini?
Yaani maana yake mwana samaki mmoja thamani yake ni sawa sawa unapewa samaki 10.
Aha.
Yaani 1 kwa 10.
Ha! Nyie mbona subirini, subirini kwanza. Mbona mwanzogoa? He! Nyie mkuweza? Bora nyote kwa kuni. Halafu sasa mimi naona mimi bora kuuzia hapa, bora nikauze huko mtaani. Ehe. Hakuna hiyo kitu. We